Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi Waislamu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafi Online TV, karibuni tena leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali kwa manufaa ya Uislamu na Waislamu katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu akhera. Kama ilivyo kawaida katika channel yetu hii huwa tunajibu hoja za watu ambao wao wamejithaminisha na wamejiweka tayari kuhakikisha kwamba Uislamu hautosogea hatua yoyote. Wakiwemo katika watu hao ni wale ambao wanatoa hoja za kudhoofisha Uislamu, wanatoa hoja za kufanya Uislamu usisimame na kufanya kwamba kitabu cha Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sio chochote. Nasi tunawaambia tuko vizuri na tutajibu hoja na tunazungumza kwa kifua kipana. Hakuna hoja yoyote inayoshindikana katika Uislamu, wala hakuna hoja yoyote inayoshindikana katika Qur'ani. Na tunasema kwa kifua kipana, Uislamu ndiyo dini sahihi na Uislamu ndiyo dini ya haki. Yoyote mwenye hoja tunamkaribisha hapa. Lakini leo naye ndugu yangu anaitwa Ibrahim Bakozi, ni rafiki yangu, swahiba wangu mkubwa sana katika historia yangu katika kipindi cha dawa. Basi bwana huyu nilianza pamoja naye katika dawa, mpaka leo bado tunaendelea na dawa, ingawa kuna harakati 2, 3, 4, matatizo 6, 7, lakini kazi ya Uislamu haitosimama. Na kazi haitosimama ikiwa sapota yako itapatikana. Sisi kusema tunaweza, kujibu hoja tunaweza, kwenda vijijini tunaweza, lakini hatuwezi kuchukua Qur'ani tukaifunga matairi tukasema ihubiri. Ni wewe sapota yako kwetu sisi inatufanya tukatangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo katika kupitapita tumekutana na bwana mmoja anaitwa Simba Ulanga. Simba Ulanga ana hoja nyingi sana ambazo amejaribu kuzitoa katika Uislamu wetu, amejaribu kuzitoa katika Qur'ani. Lakini moja katika hoja hizo alisema Nabii Isa katika Qur'ani sio Yesu aliyomo katika Biblia. Hii tutadili nalo, lakini kwanza nimkaribishe ndugu yangu aseme mawili matatu, asalimie, kisha tuteremke katika hoja. Karibu ndugu yangu Ibrahim Bakozi.
Asante. Asante sana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ndugu zangu katika imani, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kupata fursa ya kuzungumza nanyi katika channel yetu hii ya Ustaz Shafi Online TV, channel ambayo imejikita kwa malengo ya kupeleka Uislamu mbele, kutangaza Uislamu kwa mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu, ili mradi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kwenda mbele. Na siku ya leo kama ambavyo umemsikia ndugu yangu Al-Akhi Ustaz Shafi, tunataka kujikita juu ya kuangalia hoja ambazo zimetolewa na mchungaji Simba Ulanga. Mchungaji Simba Ulanga ni mtu ambaye tunamfahamu kwa muda wa miaka mingi na tumewahi kufanya naye mahubiri kwa maana ya mijadala sehemu mbalimbali, na akashindwa mijadala mingi sana kwa sababu hoja zake ni hoja ambazo zinakuwa za kukurupuka, hoja ambazo hazina utafiti, kama ambavyo utakwenda kuona hivi punde. Tutapitia baadhi ya hoja ambazo amezitoa. Nikuombe channel hii unatakiwa usubscribe, ulike, ucomment, utoe ushauri, lakini pia uwasambazie na wengine ili waweze kujiunga katika channel hii, ili mradi faida ambazo wewe unazipata basi na wengine waweze kuzipata. Kama ambavyo unafahamu, ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukisikilizwa na mtu na wewe ukawa ndio sababu ya mtu kuusikiliza, basi ukumbuke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na hazina yako na wewe. Lakini vile vile kama alivyosema ndugu yangu Ustaz Shafi Shomari Pango, kusaidia harakati hizi ni wajibu wako pia, ili mradi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kutangazwa. Inshallah nikuombe utege masikio yako. Hivi sasa tutaanza kuingia katika mada ambazo tutakwenda kuzijadili hivi sasa. Karibu sana katika kufuatilia mjadala huu wa leo.
Asante. Lakini Sheikh Ibrahim Bakozi Simbaulanga mimi namkumbuka, kuna miaka fulani tulienda kufanya naye muhadhara sehemu moja inaitwa Sumbawanga.
Sumbawanga ni kweli.
Tukashuka sehemu moja inaitwa Rukwa bondeni kule, wanaita sijui wapi kule ziwani.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati tunafanya mjadala, kuna mtu alitoka katika meza yake akaja kusilimu.
Kabisa kabisa.
Kama unakukumbuka kile kitendo.
Nakumbuka vizuri sana sana.
Ya pale pale alipokaa naye yule bwana alikaa nyuma, alipoelewa hoja akasimama yule bwana akaja kwetu kusilimu.
Kabisa kabisa. Nakumbuka vizuri na alileta tafarani kubwa.
Sasa Simbaulanga hamjui yule mtu.
Na kabisa kabisa.
Akaanza kusema mtu huyo amempanga huyo, wametoka naye Dar es Salaam waje kusilimu hapa.
Ni kabisa nakumbuka.
Mtu mmoja pembeni, bwana wewe, tunamjua huyo anakaa pale.
Watu wote wa pale wakampinga.
Tena ni Mkristo, kama unakumbuka hivyo.
Kabisa nakumbuka vizuri sana, miaka mingi lakini nakumbuka vizuri sana.
Asante sana. Miaka mingi sana. Hii kazi sisi tumeanza zamani sana.
Nakumbuka vizuri.
Na misukosuko mingi sana imetupata mpaka leo katika hali tuliyokuwa nayo. Ibrahim Bakozi Simbaulanga ana hoja katika Qur'ani, ana hoja katika Uislamu, lakini ametaja mambo manne kwanza kutahadharisha kanisa. Anasema analitahadharisha kanisa lisiamini kwanza Yesu ni Isa, moja katika jambo hilo.
Mambo manne. Kabisa.
Lakini jambo jingine kubwa kabisa ambalo alilolisema baya zaidi ambalo nataka tuliseme kabla tujaingia katika mada, aliwaambia Wakristo wasihadaike na vyakula vile vilivyoandikwa halali, kwamba wasitumie hivyo vyakula vilivyoandikwa halali.
Halali.
Hii maana yake nini?
Ndio. Kwanza nianze kusema mzee Simbaulanga kwa kweli anasikitisha sana. Hata hayo mambo manne ambayo ameyataja, anasema na analitahadharisha kanisa kwamba Mungu wa Waislamu anayeabudiwa na Waislamu sio anaabudiwa na Wakristo.
Sio
Inawezekana hayo ni mambo ya mjadala, tutakuja kuyaona siku nyingine. Je, ni kweli Mungu anayeabudiwa na Waislamu na anayeabudiwa na Wakristo? Kuna tofauti ya kuabudiwa na kuna tofauti ya kuwaumba. Kwamba je, Mungu aliyewaumba Waislamu ndiye aliyewaumba Wakristo? Au je, Mungu anayeabudiwa na Wakristo ndiye anayeabudiwa na Waislamu?
Yaani hapo kuna Kiswahili kigumu.
Kuna Kiswahili kigumu hapa. Sasa hivi ni inawezekana, aliwezekana
Kuna moja linawezekana, lakini moja haliwezekani. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mungu, japokuwa tunatofautiana, ila ibada
mmoja tu au inawezekana mtu anaabudu asiye Mungu wa kweli.
asiye Mungu wa kweli.
Sasa hiyo ni mjadala mwingine ambao siku akiuchokoza vizuri na akifanya mada tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Ndio. Asante, ndio bwana.
Lakini pia akaja na hoja ile ya Ismaili na Isa na Ishaka kwamba je, nani ambaye amekusudiwa kutolewa sadaka?
Na Isiaka.
Na huu pia ni mjadala mpana ambao tunasubiri midhali ya kuongea na sisi tutauacha.
Mpana tunamsubiri. Na sisi ndio bwana.
Lakini kuna jambo, nukta moja ni ya msingi sana, hii kidogo sio vyema kuiacha kwa sababu nukta hii kwanza inaharibu amani, lakini nukta hii inatengeneza ubaya usiokuwa na sababu na chuki isiyokuwa na sababu.
Chuki na sababu.
Anasema kwamba anawapa tahadhari kanisa, chakula chochote ambacho kimeandikwa halali, sawa, Wakristo hawatakiwi kukila chakula hicho kilichoandikwa halali.
Halali.
Lakini kitu kimoja cha msingi, hajatoa sababu pia. Sababu gani Wakristo wasile chakula kilichoandikwa halali? Kwa nini nasema hivi?
Halali ndio.
Mchungaji Simbaulanga anaonekana aidha haijui Biblia, aidha anafanya makusudi, aidha ana chuki tu ambazo zimemkaa kwenye moyo wake na Uislamu, kwa anajikuta anakuwa mropokaji, kwa sababu Ukristo haumziwii Mkristo kula kitu chochote.
Na Uislamu. Uropokaji.
Yaani kibibilia Mkristo anaruhusiwa kula chochote na ni makosa kibibilia hata kuuliza.
Yani Uislamu unampangia Muislamu chakula gani anatakiwa ale na ili ale kinatakiwa kifanywe nini, lakini Mkristo hakuna andiko katika Biblia linalompa masharti kile chakula cha kukila kiweje, si ndio hivyo manake?
Kabisa. Kiwe vipi? Naam. Kabisa. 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 Yaani sana sana ni kwamba kwenye Ukristo, Mkristo ni kosa hata kuuliza kwamba jamani chakula hichi kakitengeneza nani? Yaani kwenye Ukristo ni kosa.
Ni kosa.
Lakini vile vile anatakiwa aelewe mchungaji Simbaulanga na Wakristo wote duniani waelewe, chakula chochote chenye nembo ya halali malengo yake sio kwa ajili ya Mkristo. Yaani maana yake, kwa mfano hapa juzi kati mimi nimetoka Malawi, Sheikh Shafi.
Ndio.
Malawi ni nchi yenye Wakristo wengi pia, lakini pia utaratibu wao wa kimaisha na kadhalika. Supermarket zote zote, hakuna supermarket hata moja ambayo inauza vyakula mle kule Malawi na nchi zingine mbalimbali. Ukienda supermarket unakuta kuna sehemu kuna chakula kabisa cha kupikwa ambao unanunua kwa kupimwa kwenye mzani, cha kupikwa ambacho kinanunuliwa kinapimwa kwenye mzani, alafu kisha wanabandika zile bei, unapeleka kwenye kompyuta, Unagusisha pale, inatoa bei zako, unalipa, unaenda moja kwa moja, unafunua chakula, unakula.
Cha kupikwa. Mzani. Mm.
Sehemu zote hizo hawauzi chakula, hata kwenye nchi za Kikristo lazima unakuta kwamba kuna certificate ya halali.
Mm. Mm. Ya halali.
Kwa maana gani? Kwa sababu kwa Mkristo yeye hana sharti la aina yoyote, ila Muislamu ana sharti.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kutaka kumwambia mteja kama Muislamu kwamba usiwe na mashaka na chakula chetu, kwamba hata wewe una haki ya kufanya nini?
Kwani halali ni nini?
Ya kula.
Neno halali ni nini?
Yani unajua hapo ndio kuna matatizo.
Mm.
Neno halali maana yake ni kwamba jambo hili halina matatizo ya aina yoyote, ndio maana ni halali.
Yoyote ndio maana halali.
Sasa na hapa analengwa zaidi kwa Muislamu kwamba zile taratibu zako wewe Muislamu kwenye hichi chakula zimefatwa, yani usiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Mm. Wasi. Mm. Na hii inatokana kwa sababu wenzetu wa Kristo hawana masharti katika chakula.
Hawana masharti, na ndivyo Biblia inavyowataka.
Ila wewe ukienda sehemu kununua nyama utauliza kachinja nani?
Nani? Lakini Mkristo, labda haya maneno Ustaz Shafi, watu wengi wanaweza kadhani sisi tunasema tu kwamba Wakristo hawana sharti.
Oho. Mm. Mm.
Yaani Mkristo hata akikuta mzoga umewekwa hapo, kwa mujibu wa Mkristo hatakiwi kuuliza, ni kuchukua na kula.
Mm. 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 Uliza uliza
Kwa nini? Kwa sababu Ukristo umetengenezwa chini ya msingi wa Paulo.
wa Paulo.
Yaani Paulo ndio mwenye Ukristo wake haswa.
Mm.
Sasa hebu tumwangalie huyu Paulo anasema nini katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25.
Mm.
Hebu msikilize Paulo jinsi anavyosema.
Mm. Anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Unasikia? Kila kitu kiuzwacho sokoni, Simba Ulanga sikiliza, na Wakristo wengine pia wasikilize.
Mm.
Kila kitu kinachouzwa sokoni, Paulo anasema kuleni bila kuuliza uliza.
Mm. Bila.
Swali Simba Ulanga tunakuuliza, umepata mamlaka gani ya kuwaambia Wakristo wasile chakula chenye nembo ya halali ikiwa Paulo ambaye ndiyo kiongozi wako, ndiyo mtume wako, anasema kitu chochote kinachouzwa sokoni wewe unatakiwa ule na wala usiulize ulize.
Mm. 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 Bila usiulize ulize.
Wewe unauliza, mamlaka ya kuuliza unayapata katika misingi gani?